Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kiswahili TV, ebana, na ripoti tukio la kijana aliyejiua majira ya saa 10 siku ya leo kutokea Arusha, mtaa unajulikana kama Olmatejo. Kijana anajulikana kama Nelson, baba wa watoto wawili. Wanasema kujiua kwake kumetokana na ugumu wa maisha umechangia, na majirani, mama mkwe pamoja na ndugu wa karibu wameweza kuliongelea hili tukio kwa uchungu sana. Karibu sana kuwasikiliza. Hii ni Kiswahili TV, na pia kama bado hujasubscribe ndio time yako. Karibu sana.
Mimi naitwa Joseph Kisali Kine.
Bana, huu mtaa wenu wa Matejo kuna kijana kajinyonga. Wewe ni mwenyeji, ili tukio umelisikia na pia unaliongeleaje?
Kwa kweli nasikitisha sana na yani kiukweli vijana sasa hivi sijui kiukweli wamekueje, kwa sababu kijana yani mimi nilikuwa tu hapo maeneo ya nyumbani nimekaa, nikasikia kuna kijana amejinyonga, kuna kijana amejinyonga. Sasa nikashindwa kuelewa, nikasema hebu ngoja nikaangalie kijana gani huyu. Kwenda kumbe ni kijana pia nayemfahamu, wazazi wake nawafahamu. Sasa sijajua ni nini kinawasibu wa vijana mpaka wanachukua hatua kama hii kwa kweli. Ila inasikitisha kwa kweli. Ila chanzo chake kilichomsababisha mpaka akafanya hivi kiukweli sijajua.
Majina yake ni nani?
Ni kijana nadhani anaitwa Neli.
Neli.
Neli, ila jina la babake limemtoka kidogo.
Wanasema pia alikuwa mlemavu wa miguu.
Alipata ajali ya toyo, kwa hiyo ndio hivyo maisha ndivyo yalivyo ukweli. Sijajua kilichomsibu lakini ndivyo yalivyo.
Kuna taarifa kuwa sio mara yake ya kwanza kutaka kuchukua kamba na kutaka kujinyonga. Ulishawahi kulisikia hili kabla?
Kiukweli hilo leo mimi ndo nalisikia kwamba alitaka kujizuru akawa amenyang'anywa kamba. Sasa leo nadhani ndo imefikia tamati, kwa sababu unajua maisha ya mtu binadamu bana, Mungu ndo anapanga. Mungu ndo anapanga, na sijajua sasa kwa nini aliamua kuchukua kujidhulumu maisha. Maana hii ni kujidhulumu maisha hii. Hii ni kujidhulumu maisha kabisa. Yani tena ukizingatia kwa kijana mdogo kama huyo ambaye ni nguvu kazi ya taifa, ambaye bado anatafuta maisha yake. Kwa hiyo sijui ndio maisha ya binadamu tulivyopangiwa.
Mimi tu nilikuja kwenye maganda nikaanza kuwaona watu wanashika vichwa. Nikamwambia ni nini? Kwanza leo kabisa nilimzungumzia sana, nikaenda paka chumbani, nikachukua picha yake, nikamwonyesha baba moja. Na hata Ijumaa nilizungumza na dada moja ambaye ni mwenyekiti nani katibu wa mtaa kwa Giriki, kupitia yeye na familia yake kwamba wale watoto wanaishi mazingira ya kutatanisha, kwani hata kijana kama afai, hata baba naye pia afai, kwa maana hata hawatambui wale watoto. Mimi ndipo nikaongozwa nifike kwa kata ya Sakina nimweleze mtendaji na hali ya watoto kwamba wanapata usumbufu, hawakai vizuri, wanakaa nyumba za kupanga. Sasa sijui labda ndio imemsibu kijana akajinyonga, mi sijui, kwa hapo sijui.
Ana umri gani?
Yule kijana mi sijui, kwani mi ana 30, watu wanavyotathmini amezaliwa 98, sijui ninavyosikia, ni mdogo sana.
Miaka 30, 20 makadirio yake ukiona.
Sasa mimi nawashauri vijana tu kwamba matukio ya kujinyonga, ya kujiua au kujizuru kwa njia moja au nyingine sio suluhu kwamba atakuwa amemaliza matatizo. Suluhu ni kutafuta chanzo cha tatizo na jinsi ya kulimaliza, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi na sisi pia tunawategemea wao. Endapo watachukua majukumu kama haya ya haraka namna hii, na hata sisi tutakosa vijana kusaidia. Kwa hiyo mimi ushauri nao hapa wajaribu kutafuta suluhu ya matatizo na sio kujiua.